Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, asante sana kujumuika nasi kwa siku nyingi zaidi. Tumekuwa tukiliangazia taswira halisi ya picha kamili ya vijana hapa nchini Kenya na wananchi ambao wamelemazwa na hali ya uchumi nchini Kenya. Leo hii tunaganda na Wakenya ili kuweza kujua taswira ama picha kamili ya msimamo wa kuweza kuwekeza, wa kuweza kujisimamia kama vijana na pia kama wananchi wa kawaida. Leo hii pia mpenzi mtazamaji, ikiwa ungekuwa na nafasi ya kuweza kuwekeza, ungewekeza namna gani? Ikiwa umepata kazi lakini kazi hii haujui jinsi unavyotumia mshahara wako ama fedha yako, je, waangwana kama hawa watakusaidia namna gani ili kuweza kujiendeleza katika maisha? Mpenzi mtazamaji, leo hii tunazungumzia kuhusu picha kamili ya kujiendeleza katika maisha hasa vijana na wenyeji hapa nchini Kenya. Jina langu ni Moses Okech Gandanasi tunapoanza Bunge la Wenyeji. Ikumbuke kwamba kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na YouTube live. Hii ni Bunge la Wenyeji, sipo peke yangu na wangwana ambao watatusaidia kuchanganua picha kamili ya onyesho hili. Tuanze na wewe tafadhali, jiintroduce alafu tusange kazi.
Nashukuru sana Bwana Moses kutualika hapa kwenye hili bunge la wenyeji. Jina langu ni Felix John. Mimi nafanya kazi na Umba Microfinance Bank na jukumu letu haswa ni kupeana loans kwa wale vijana na Wakenya kwa wote kwa ujumla.
Kabisa, asante sana Felix. Thank you kiongozi.
Asante sana Moses kwa kunialika hapa mara ingine. Ya, mimi naitwa Oscar Omondi ama Oscar Ongoma. Nafanya kazi na shirika ya Gapfield Kenya. Tuko kule upande ya Kayole. Gapfield Kenya ni organization ambayo inafanya kitu ambacho kinaitwa social enterprise. Kwamba tunafanya biashara na zile biashara ambazo tunafanya zile profit tunarudisha bado kuja kusolve social problem katika community.
Hiyo ni njia moja ya kuweza kujiendeleza, si ndio?
Yeah.
Unawafanya kazi sana na vijana ambao pia wamehusika sana kwa masuala ya kujiendeleza na pia ya kuwekeza. Wewe unahisi kama vijana wanajua ama wanafahamu sana kuweza kuwekeza? Maanake kuna wale ambao wamepata kazi lakini miezi zimepita ama miaka zimepita, wanaanza kusema kwamba kwani nilikuwa nafanya kazi nimeambulia tena patupu.
Yeah, naweza sema ndio na la, kwa sababu unaona vijana na kuwekeza ni changamoto. Ya, kuna wale ambao in a small percentage wanawekeza, but ukiangalia sana vijana bado wanapenda lifestyle. Unajua lifestyle ni gharama. Unapopenda fashion, unapopenda kujiburudisha na vitu kama hizo ni gharama. So mara mingi unapata kwamba vijana wengi hawafanyi savings.
Kweli.
Yeah, ingawa kuna wachache unaweza pata mtu amepitia maneno mingi kama maybe familia haifanyi vizuri, anataka asome. Kuna instances unaweza pata story kama hizo, mtu anasema nilikuwa nafanya kazi fulani, nafulia watu, nakuja na save, kisha mwisho yake nikakuja nikaenda nikasoma. But I think bado a big percentage ya vijana hawa save.
Shida ni gani?
I think basically venye naweza ona yenye inachangia kabisa pia naweza sema ni uchumi, kwa sababu uchumi iko very demanding. Hiyo ni jambo la kwanza, because unapofanya kazi na unarudi kule, maybe kama Kayole ni kitongoji duni kule tunapofanyia, unapata 10,000 tuseme, nyumba iko pale hapa, nafikiri nyumba unaweza ishi pale Kayole ni kama 3,500. Ukitoa hapo umebaki na 6,500, haujakula, haujavaa, bado fare iko hapo ndani, unafaa kwenda kazi. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili naweza ongezea kwamba inaweza kuwa kwamba venye nilivyosema ni lifestyle. Yeah, unajua vijana kama wale male, unajua unafanya kazi lakini pia kuna demand, uko na mrembo mahali pia unataka umprovidie ashuke nywele ashuke nywele. Nawe pia unataka uende, inaitwa kuchapa luku. Wewe pia unaenda unataka ubuy kiatu ya 3,000, mshahara ni 10,000. So unajua savings inakuja kama last resort, ingawa inafaa ikuje katika priority list yako. Yeah, so mara nyingi yeah.
Alright, alright. Okay. Felix, kulingana na picha ambayo kiongozi amechora, unahisi kwamba unajua kuna ile swala ambalo tunazungumzia kwamba ambia mwili pole.
Na wewe unahisi kwamba kuna umuhimu sana wa kuweza kuwekeza kama vijana ama kuweza kuingia katika biashara ya kujitegemea ama ya kujianzishia? Unahisi kwamba ambia mwili pole inapaswa kuchukuliwa kwa uzito zaidi?
La hasha. We kama kijana pale nyumbani aufai uchukulie hili jambo kama ni yani ni raha sana kuchukua ama ni muhimu kwako. Jambo muhimu sana na nchi ya sasa hivi na uchumi ulio sasa hivi ni kile kidogo ambacho unachopata, angalau jaribu hata kusave, maanake hujui ya kesho. Maybe kuna janga linaweza kukupata pale nyumbani. Kuna maybe tuseme school fees, maybe unaweza kupeleka pale mtoto shuleni ukapata kwamba anafukuzwa. So yale ni maneno ambayo huwezi jua atatokea wakati upi, na ndo kwa maana nasema kwamba kile kidogo ambacho unajaribu kukipata, angalau wekeza kidogo, utaweza kupata mapato ama utaweza yeah.
Kijana anasema kwamba bado mimi nina umri zingine zinakuja ama miaka zingine zinakuja, bado nitaweza pata nafasi ya kuweza kuwekeza. Kwa dunia ya sasa ama kwa uchumi wa sasa, ina maana gani kijana akiwekeza ama akiweza kujihusisha katika biashara mbili tatu?
Ina maana kubwa sana, manake utaweza maybe utasonga step by step, because leo we utaanza biashara ndogo pale, kesho huwezi jua utakuwa wapi. Maybe atakuwa pale ni manager ama atakuwa ni CEO. Na ndio maana nasema ukisha kuwa maybe kwa mfano wewe ni manager ama CEO ama pale team leader, unaweza kuajiri watu wengine na utaweza kujiajiri na uajiri watu wengine. Kwa hivyo utakuwa ni kigezo muhimu sana pale kwenye society na utasaidia wengi sana.
Wewe kabla hujafika kwenye kampuni ya Umba ulikuwa umewekeza?
Yes. Yeah, mimi nilikuwa nimewekeza.
Wewe ulijipanga aje? Hebu tuambie picha kamili yako, ndiposa pia kijana ambaye anatazama pale nyumbani apate kuelewa yenyewe ina maana gani sana.
Yeah, mi nilikuwa nimewekeza kabisa, niliwekeza pale, maybe nili apply, nilikuwa na CV nika apply pale Umba. Mungu naye akawa na kismat, naweza sema ni kismat kidogo nikaitwa kwenye interview pale. Kwa hivyo nilikuwa nimewekeza tayari kabla niende pale Umba, nilikuwa pale kampuni fulani. So wakati nili apply nikaitwa. Kwa hivyo ni kujitambulisha tu. Wakati nilikuwa nafanya biashara zangu, wengi walikuwa wamenitambua. So na zile bidhaa ambazo ama zile products services nilikuwa nazipeana wakati ule ziliniwezesha niweza kupata kazi kwenye Umba Microfinance Bank. Yes, kabisa.
Kabisa, umefanya kazi na vijana wengi sana. Kando na yale Felix anasema kwamba yeye alipata nafasi ya kuweza kuwekeza na ndiposa amefika hapa. Wewe kama kiongozi uliweza kuwekeza na pia wale vijana ambao unafanya kazi nao, unahisi kwamba kuna haja ya kuweza kujihusisha katika maendeleo yao binafsi, kwa sababu unahusika na masuala ya maendeleo, sivyo? Unahisi kwamba vijana wengi yes wamewekeza, lakini development yao ya kuweza kujua kwamba baadaye masuala kama mbili tatu napaswa kuyafuata ndiposa niweze kujiimarisha kama kijana, yataweza kuchukua nafasi ya kwanza?
Nataka kusema ukweli, mimi sikuwekeza. Yeah. Na ndiposa saa zingine nikipata nafasi ya kuzungumzia vijana mambo ya kuwekeza na mambo ya entrepreneurship, naongelelea ile kitu ambayo mimi naelewa. Kwa sababu ninapozungumzia maneno kama lifestyle, naweza sema mimi nikiwa kijana ambayo ni tofauti na yeye. Mimi nilibonga, sitadanganya, kwa sababu nilifanya kazi mahali penye sikuwa nalipa fare. Na nilikuwa ni katika tu mradi, kazi yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inalipa mshahara mzuri. Nilikuwa natoka hapa Kawangware naenda hapo Equity. Hapo ndio kulikuwa na ile mradi ambayo nilikuwa nafanyia kazi. So nilikuwa nalipwa na sikuwekeza. Ingawa nilijaribu kufanya biashara kidogo ikanipa changamoto. Jambo lingine ambalo naweza maybe ongezea kuhusu ile alikuwa anasema ni kwamba unapofanya kitu kuna ile ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo drive. What is driving you?
Self ambition.
Yeah, kwa kufanya jambo fulani. Na unajua kuna msemo ambaye inasema the youth have their future very much ahead of them. So unaona vijana hawa wenye Moses ameuliza kwamba wakijua kwamba wanaweza wekeza sahi, ikifika huko mbele mbele watapata nafasi ya kupumzika na kusherehekea venye wanataka. Lakini kwa saa hii vijana hawajakuwa na hiyo culture ya kuwekeza, kwa sababu venye Moses amesema kwamba wao wanaona ni kwamba nitaanza kuwekeza nikifikisha muda fulani, but wanasahau kwamba venye unaendelea kugrow ndio mahitaji pia.
Zinaendelea kuongezeka, kwa sababu tuseme leo niko na miaka 25 ama 24, sina mke. Baada ya muda fulani nitakuwa na mke. Bibi anakuja na mahitaji zake, mtoto anakuja na mahitaji. Sasa sitapata nafasi ya kwanza kuwekeza. Ila amesema unaweza wekeza kidogo ukaweka biashara mahali, mwisho yake ukajipata we ni manager mahali hapo. So I think kulingana na mimi bado hilo jambo ni changamoto sana kwa vijana, wanafaa
Fundishwa.
Ya kufundishwa sana.
Na ndiposa nyinyi mnakuja sasa kuweza kuwaelimisha na kuwafundisha.
Yeah.
Tukiendelea kulizungumzia pia kuna taswira ya akiba, that is loans and savings, ambayo sasa mimi nahisi kwamba yes, investments ama uwekezaji unaweza kuwa imenipiga chenga kidogo, lakini bado nina nafasi ya kuweza kuingia katika akiba ama kuweza kutafuta angalau jinsi ya kuweza kuweka pesa, sivyo?
Yeah. Yeah, ndio.
Nyinyi mnadili na hizi vitu sana. Unahisi kwamba vijana wengi hawataki kufanya akiba?
Si eti kwamba hawataki, ni vile wanaona kwamba majukumu ni mengi. Kwa mfano ndugu yangu hapa amesema kwamba hawajui ya kesho ama naona kwamba si eti hawataki, ni jambo ambalo linafaa, ni la muhimu sana kuweza kuwekeza, si eti hawataki.
Alright. Na swala la sasa ujasiriamali ambalo tunaingilia kati ya kwamba yes, savings zimenilemea, lakini mimi nataka kuwa mjasiriamali, yani entrepreneur, kuweza kuingia katika field ya kuweza kuanza kazi yangu binafsi. Yes, loans and savings ama savings zimekataa, lakini nahisi kwamba mimi nina moyo wa ujasiriamali, nitafanya namna gani?
Kuna kazi pale nje ambazo unaweza jaribu kuzifanya. Unaweza jiajiri, entrepreneurship. So kile kidogo umekuwa nacho, kwa mfano maybe ni unafanya kazi ya tuseme mjengo, kwa mfano unafanya mjengo pale, kile pesa unachopata kidogo unaweza jaribu maybe kuanza biashara kama ya kuuza mayai pale nje, kazi ya kuuza smoky. So unapokuwa unafanya zile kazi tayari umejiajiri, na kile kidogo utachopata pia ekeza. Ekeza, utapata kwamba baada ya muda fulani uko na pesa mzuri sana ambao pia unaweza panua biashara yako na ikuwe kubwa. Ndio.
Kwa uchumi wa sasa tunaweza wekeza kwa biashara kama gani?
Kwa mfano ile ya smoky na nimetaja mbeleni, unaweza wekeza kwa biashara ya miwa.
So haba na haba hujaza kibaba.
Ni pole pole tu.
Unahisi kwamba vijana wanapaswa kuwekeza kwa biashara kama hizo ambazo amezitaja?
Yeah.
Manake nilikuwa naambiwa kwamba kuna watu ambao wanalipa rent na biashara kama hiyo ya miwa, ya smoky, na wewe ukiziangalia kwa picha kamili kuna baadhi ya vijana wengi ambao wanachagua kazi. Unahisi kwamba ujasiriamali umewatoka?
Ni kweli kabisa, lakini ningependa kusema hivi. Kuna vitu viwili ambazo watu huwa wana confuse. Kuna business na kuna entrepreneurship.
Kweli.
Yeah.
Kuna tofauti kati ya hizo vitu mbili. Business ni ile unatoka unaenda unafungua duka mahali na intention ya kupata pesa ufanyie vitu ambazo unataka, ile profit yako ufanye venye unataka. But entrepreneurship ni ile una come up na idea ambayo inakuja na suluhisho fulani kwa shida ambazo ziko kwa community. For example, naweza sema kama mtu kama Bill Gates is an entrepreneur kwa sababu ali come up with a solution to a problem, his own unique solution to a problem. So wakati mwingine watu na confuse vitu, tunaambia mtu mimi am an entrepreneur, ule mtu ambaye anafanya biashara kama kuuza smokie is a business person.
Isa, yeah.
Lakini yule mtu ambaye anatoka anasema mimi nataka kufanya jambo fulani, lakini the big goal ni kwamba nataka nisuluhishe shida fulani katika jamii.
Lakini bado kuna picha kiongozi, ya lile swala ambalo wewe unajua kwamba hapa katika mtaa yetu hakuna watu ambao wanauza smokie ama mayai ama miwa, alafu ukakuja na hiyo idea ya kuweza kuanza shughuli kama hiyo.
Yeah, kama kuna kitu ambayo ina solve, then it's entrepreneurship. If you are touching a social issue kwa hilo jambo fulani, there's a problem ambayo unataka kusolve. Lakini kama unafungua sababu unataka ku make profit, then it's a business. Yeah, sasa hiyo ndio tofauti. So nikirudi kwa swali yako kwamba kama unaweza nikumbusha.
Kama kuna watu wanachagua sana sana vijana wanachagua kazi.
Ya, nilikuwa nasahau hiyo. Vijana wanachagua kazi sana. Hata mali nimetoka nafanya nao saa hii asubuhi hii, nafaa kuwa na vijana karibu 15, lakini ni wasaba wamefika pale. Kwa sababu gani? In as much as tunafanya social work na community, Watu lazima waende wafanye kazi. Lakini kama ungekumwambia kwamba hii mradi wazungu wanakuja wanalete pesa, watu wanapewa vitu wakae, wangekuja. Kwa hivyo ni kweli kabisa vijana wanachagua kazi. Ya, hiyo ni kweli kabisa. Na unapata kwamba wale ambao wanabaki kwa zile kazi ambao wengine wamedharau, wanarudi wanapata nafasi za kufanya hizo kazi. Ya, juzi tumetoka kwa mradi huko upande ya Migori ambayo ilianza 2011, na wale staff wa hiyo organization wote ni wale vijana ambao walikuwa kama volunteer. Lakini sasa wengine unapata huku kama unafanya unaambia basi nitakupa kitu kidogo, wanasema yataki. Lakini unaambia better something than nothing. Hiyo lugha vijana wajui. Hiyo ndio ile tunaita kwamba wako na poverty of ambition. Ni wale ambao wanataka wakuwe matajiri kesho, kwa sababu waliona 50 Cent ni mdosi.
Utajiri wa haraka.
Sasa pia anataka amke the next day ako nayo mali.
Akuwe tajiri.
Najui ule mtu ambaye anaangalia kama 50 Cent ambao wanasema sema anataka kuwa kama mtu fulani, ajui au huyo mtu amepitia process fulani. Juzi katika interview ya ma CS, ma minister, uliona Joho, watu waliona ile Joho anasema, but alikuwa na story nyuma yake. Nilikuwa natoka shule mapema naenda kufanya jambo fulani, lakini vijana wanataka, wanaita kufloss. Wanataka waanze kufloss bila kufanya kazi. Kwa hivyo sahi wako wanachagua kazi, ni kweli.
Na labda kama ninge maybe kutoa mfano, nitatoa mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi nimeanza kufanya kazi ya mjengo. Na nakumbuka kwamba nilikuwa nalipwa hata kwa shilingi 250 kwa siku, na tulikuwa tunasubiria mpaka wiki moja ishe ndio tulipo hiyo shilingi 250. Kwa hivyo nimefanya hiyo kazi ya mjengo. Nilikuwa sichagui kazi, nilikuwa naifanya hii inaitwa determination mpaka nikafika pahali nipo sasa hivi. Yeah.
Kulingana na jinsi maisha yalivyo, unahisi kwamba kuna haja ya kuweza kuharakisha mambo, japo ya tunazungumzia watu ambao wa kitambo, lakini sisi sasa ni majenzi ama sisi ni wa kizazi cha sasa, tunahitaji vitu vya haraka haraka.
No, I want to tell you, ladies and gentlemen out there, usiwe ni mwepesi wa jambo. Tuna kitu tunaitwa kwa lugha ya kimombo determination. Ukiwa na determination utaenda mbali sana. Mimi nisingekuwa nime give up, nisingekuwa nimekata tamaa pahali na zile kazi nimekuwa nikizifanya mwanzoni, nisingefika pahali nilipo. Kuna wakati nilikuwa napeana tunaitwa marketing, hizi flyers ambazo tumekuwa nikifanya kwa ile kampuni niliyotoka. So nimekuwa nikipeana flyers na in a day sikuwa napata hata simu napigiwa na mteja, manake hii kazi yetu ni kufanya marketing pale nje. So sikuwa napigiwa hata simu kwa zile flyers ambazo zimepeana. Nilikuwa napeana hata zaidi ya 100 kwa siku. Kwa hivyo sikuwa napigiwa. Ni ile determination yangu ndio ilifanya nifike pahali nimefika. Usikate tamaa.
Felix, kuna jamaa atauliza pale nyumbani ya kwamba hata najua wasikilizaji wanasikiza kwamba kuna mtu anahisi kwamba we are supposed to get rid of hiyo akili ya lazima maisha yangu yaanze kwa ugumu kwanza ndiposa niweze kunawiri baadaye. Unahisi kwamba kwa jamii ya sasa ama kwa wenyeji wa sasa tuachane na hiyo picha ya maisha magumu kwanza alafu kunawiri baadaye?
La hasha, la hasha. Maisha ni polepole. Utajiri wa mtu huwa utarajii. Unaweza maybe leo unaweza kuwa tajiri ndio bila kuhangaika, na mwingine pia anaweza hangaika na kuwa tajiri. So inalingana. Ile unapaswa kufanya ni uwe na ile determination.
So kwa hivyo unanisupport?
Mtu anafaa kuwa na ile determination. Usi
Mimi naona, kwa sababu mimi naona picha kamili ya maisha magumu kwanza alafu uteseke ndio upate kunawiri. What if now ingekuwa vice versa, that ikuwe rahisi, ikuwe tu mambo ikuwe rahisi?
Moses, ningependa kukuuliza wewe mwenyewe, is there an alternative? Like when ukitaka kufanya kitu kukuwa successful, is there an alternative apart from humble beginning? There's none.
There's none.
Nitakwambia hivi.
It depends with your humble beginning.
Let me tell you, Moses, the richest people in the world, Jeff Bezos, Elon Musk, read their stories. Hawa ni watu ambao wako na story ya humble beginning. Unaona? Okay. Unaweza sema humble beginning is relative. Naweza kuwa nasema I want to be the richest man in Africa na mimi ni mtoto wa cabinet minister. So my humble beginning is I cannot hire a basement for my offices. So that's my humble beginning. Na nasema hiyo ni relative. But definitely Ukitaka kuachieve kitu yoyote lazima ianze. Unajua, hata angalia hata kazi ya Yesu Kristo. Mimi ni Mkristo. Yesu aliteseka aje na mwisho wake si ilileta a legacy.
Hey.
Hakuna kitu mzuri actually, hiyo ndio formula ya kupata kitu. Sijui kama uko na maoni tofauti, Moses, because
The richest people out there have started from somewhere.
Hata former President Uhuru Kenyatta, who is among the richest people in Kenya purportedly, yeye pia, apart from the fact that yeye ni mtoto wa Kenyatta family, kuna mahali penye ameteseka ndiye akakuwa president. Unakumbuka aliwahi simama upresident na akaanguka.
Na akaanguka.
That is his humble beginning. Ndio kwa maana nikasema is relative, but there is no alternative. Hakuna. Hivyo ndio sijui kama ni Mungu aliset.
Lakini kama tungekuwa na nafasi ya kuweza kueliminate that thought ya humble beginnings, ya kwamba kuna nafasi ya kuweza kuanza kwa biashara ya juu kiasi, sivyo? Ukikompea siwezi zitaja hapa maanake kuna watu watahisi kwamba unadharau biashara zingine, lakini unajua biashara ya chini na una nafasi ya kufanya biashara angalau ya juu kidogo, utaanzia gani? Utaanzia hiyo ya chini ama utaangalia aghalabu ile kidogo?
Sasa unamaanisha kwamba niko na choices. Kuna ndogo na kubwa. I think mimi naweza explain kwa maoni yangu hivi. Najua wale ambao nimeinteract nao ambao pia huwa wana fund watu, wanapenda kufund watu ambao wako na humble beginning. Yeah, because hiyo humble beginning inakupatia nafasi ya kulearn. Unaona, unajua unapofungua kitu kubwa, wakati niseme mimi nimeenda into entrepreneurship, ni venye kama vile nilivyosema, kama mkubaliana na ile maelezo yangu, entrepreneurship inakam na changamoto mingi sana. Utakuwa kwa entrepreneurship na hujui ni nini, because in most instances unapata kwamba ile kitu ambayo unafanya kama entrepreneur ni unataka ku improve kitu fulani, so unakuja na idea zingine tofauti. So challenges zinakuja, hujui nini inakuja kufanyika kesho. So unapochukua kitu kubwa inamaanisha kwamba challenge inaweza kuwa pia kubwa, so kuna possibility yawe ku give up. Lakini unapoanza kidogo, unapata changamoto ndogo na una grow, unarekebisha na una grow, unarekebisha na una grow. So kwa maoni yangu mimi, nikapata hizo nafasi, ningependa humble beginning hiyo ile ile ndogo na ni learn na ni grow hiyo kamlingana na mimi. Lakini kama pasa vijana siku hizi, kama venye Moses anasema, definitely wataanza ile kitu kubwa, Then unajua ile wanasemaga 99 days of a business, then 999 days of a business.
Kubwa.
If you survive the first 3 months, then chances if and then you survive the first 3 years, then you are in business. So you can survive the 3 months, then you'll not see 3 years. Then
Alright.
Sure.
business is gone.
Felix, tumebakisha dakika 2 tuweze kumaliza awamu ya kwanza na picha hii kamili ya Humble Beginnings bado inanitia kwa sababu tumezungumza na vijana wengi sana pale nje.
Yeah.
Unaona mzazi wako alianza maisha kwa nyumba mbaya, nyumba ambayo inakaa hivi hivi, si ndio? Na ukawa katika hali hii ile sawia. Na pia wewe sasa umekuwa mkubwa, unataka kwenda kujianzisha sasa maisha yako. Wewe unahisi kwamba utaanza sawia kama mzazi wako alivyoanza? Si unataka ile akili ya kwamba mzazi wangu aliishi katika chumba kama hiki, mimi nifanye nini? Nizidishe kidogo.
Yeah, ndio. Yeah, ni kweli kabisa. Hauwezi ishi maisha yale tuliokuwa tunaishi, manake saizi niko na kazi.
Aha.
So wakati nilitoka nje kwa nyumba ya mzazi, of course nilienda nikaanzisha yale maisha yenye mi nataka, si yale aliyokuwa akiishi ya mzazi kabisa.
Aha. Bora zaidi kuliko ya nani? Ya mzazi. Aha.
Ndio.
Kabisa. Felix ananisupport na hiyo story ya Humble Beginnings utakuja kulijua. Mpenzi mtazamaji, kuna picha kamili ambayo vijana wangependa kuzungumzia kwamba tuanze kwa chini ama tuwekeze kwa chini, tuweze kuwa wajasiriamali wa chini ama wa juu, ama tuweze kufungua biashara ya chini ama ya juu. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kusikiza awamu ya Bunge la Wenyeji, sehemu ya kwanza inapotamatika. Hebu tumie ujumbe mfupi kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na YouTube, tuambie kwamba vijana wametoweka kwa masuala ya uwekezaji, masuala ya ujasiriamali na masuala ya biashara. Tukirudi awamu ya pili, tutakuwa tunazungumzia swala la kuweza sasa kuingia katika ile anga ya savings. Kuna picha kamili ambayo ilikuwa imechorwa kwamba tuweze kuweza kutenga pesa fulani ama fedha fulani ya kuweza kuingia katika biashara mbalimbali. Tukirejea, mpenzi mtazamaji, ganda nasi hadi itakapotamatisha Bunge la Wenyeji muda usio mrefu.